Mara mbili amekuwa katika kidumbwedumbwe cha kuingia ikulu. Raila Amolo Odinga hajafaulu, lakini ameonja madaraka anayonadi kila mara ni nusu mkate. Mjadala umechacha iwapo Raila Odinga alitumia nafasi yake kama waziri mkuu kupiga jeki safari ya kumrithi Mwai Kibaki mwaka 2013. Kuna wale ambao wanashikilia kuwa waziri mkuu anafaa kujilaumu mwenyewe kwa safari yake kuwa ngumu ya kutoka jumba la Shell hadi Harambee. Wengine wanasema alifanya awezalo, lakini alipata vizingiti, hakumudu kuonyesha uongozi wake. Kipenga kitakachopigwa, hoja ipi itapata ushindi? Raila kajikwaa au kuponzwa? Ndiyo makala ya Kinyang'anyiro Ijumaa hii.
Kwa vigogo wote wanaonuia kumrithi Rais Mwai Kibaki, Raila Amolo Odinga ndiye mwenye tajriba na uzoefu mkubwa wa siasa. Umaarufu wake umenakiliwa si mara moja au mbili na watafiti wa maoni ya Wakenya.
Wanajiuliza umaarufu wa Raila umetokea wapi? Sisi tunawauliza hivi, Raila alipokuwa anakula tear gas, Raila alipokuwa anafungwa pingu, Raila alipokuwa anawekwa gerezani, wao walikuwa wapi?
Akiwa mmoja wa vinara wa serikali ya muungano, Raila Odinga yupo katika nafasi ya mbele kuliko wagombeaji wengine. Lakini kama msumeno unavyokata mbele na nyuma, hali hiyo huenda ikawa ndiyo asili ya changamoto kuu kwake.
Kura yenu ilifanyiwa ukarabati miaka 5 iliyopita, ikatulazimisha sisi tukae kwa serikali ya mseto. Tuliingia kwa ndoa ya lazima.
Mjadala wa iwapo Raila Odinga alipoteza ile nafasi ya kujinyakulia nafasi bora ili kuondoa vizingiti vya hatimaye kuingia ikulu umepata wapinzani na waungaji mkono. Kuna wale wameshikilia kuwa waziri mkuu angeicheza bila matatizo yoyote ngoma ya 2013, ama ukipenda ingekuwa rahisi kumhamisha kutoka jumba la Shell hadi jumba la Harambee.
Mwaka ujao tunataka badala hii nusu mkate tushike boflo kamili. Wengine wanaanza porojo kusema, oh, Raila aende nyumbani na Kibaki. Mnataka Raila aende nyumbani?
Raila ni incumbent mwenye hana ile state apparatus ama state machinery, na utapata ya kwamba mara mingi analalamika ya kwamba hiyo state machinery wanaitumia dhidi yake.
The question that we must pose to Raila then is, he was given half a loaf. Kibaki was given half a loaf. Kibaki has continued doing the roads. We have seen what he is doing. What has Raila done with the half a loaf he was given? Did he eat it? Or where did he take it?
Ndoa yake kwenye serikali ya muungano na Mwai Kibaki imekuwa na panda shuka si haba, kuanzia ule mzozo wa itifaki na usisahau ule mzozo wa uteuzi wa maafisa wa idara ya mahakama. Wachambuzi wa siasa wanatofautiana kuhusu iwapo vizingiti alivyowekewa Raila Odinga ndivyo vilivyomkwaza au ni yeye mwenyewe alipiga hesabu visivyo.
Sometimes the law is an ass, but the law is always the law.
Vizingiti ziliwekwa mbele yake, yeye mwenyewe amejaribu kufanya kikatiba, na mara mingi anasema ya kwamba kuna watu wenye wanachochea na wanajaribu kuhakikisha ya kwamba asifanye venye sheria inamhitaji.
Raila was always cheated. So whom do we blame? He had the constitutional instruments to implement whatever he wanted to implement, including his policies, all embedded in the constitution. But he did not do it. Kibaki was given 50% of the shares, plus the presidency. Look at what he has done with it. Whom do we blame? We can't blame Kibaki for bullying Raila. We blame Raila for agreeing to be bullied.
Mgala muue lakini haki yake mpe. Kutekeleza majukumu yake akiwa kinara mwenza wa Mwai Kibaki haijakuwa kazi rahisi. Alipowasimamisha kazi mawaziri wawili kuhusiana na sakata ya ufisadi wa mahindi na fedha za elimu bila malipo, jibu kutoka Ikulu lilionyesha wazi kuwa Raila ana nusu ya mkate isiyo na ushawishi.
I am hereby suspending with immediate effect the following ministers for a period of 3 months. 1, Honorable William Ruto, Minister for Agriculture. 2, Honorable Samuel Ongeri, Minister for Education.
I have not had any message from the appointing authority, and I'm quite clear in my mind who is the appointing authority.
I have read very carefully my letter of appointment as a minister for agriculture. And the appointing authority is very clear.
Raila Odinga atasema ya kwamba niliposimama mwezi wa 5 mwaka wa 2007 ni mimi ndio nilisema infrastructure namba 1, infrastructure namba 2, infrastructure namba 3. Atasema ya kwamba zile mabarabara zenye unaona zenye zimetengenezwa zilianza nyakati yenye nilijiunga na KANU na nikapewa ile kazi ya kuangalia mabarabara. Kwa hivyo Kibaki amemaliza tu kazi yenye niliyoanza.
Lakini zipo nyakati waziri mkuu ametilia pondo ule msemo wa msiba wa kujitakia hauambiwi pole. Watetezi wa msemo huu wanasema waziri mkuu aliendeleza vita finyu ambavyo havikustahiki hadhi yake, na hapa kajiondolea mwenyewe alama za kinara mwenza wa Rais Kibaki.
Na tuko ndani ya serikali, nasema nusu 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 nusu, namna gani? Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa, angekosa, na angewekewa sana namna hii bila hata choo, angewekewa alafu na nusu kapeti namna hii.
Chungwa limemeguka sihaba tangu walipomkosesha usingizi Mwai Kibaki 2007. Wandani wakuu watatu waliosimama na Raila Odinga sako kwa bako wamemkimbia. Je, kwa Raila kukimbiwa na Ruto, Mudavadi na Balala kuna athari yoyote kwa safari ya Raila kuingia Ikulu?
Venye waliona ya kwamba Raila amekita mzizi katika ODM, wengi wao wenye waliona ya kwamba wanataka bado kuwa marais walienda wakatafuta vyama vingine. William Ruto akaenda URP, Musalia Mudavadi akaenda UDF. Hauwezi, hiyo ni demokrasia.
If Raila Odinga had stayed on with Mwai Kibaki after the 2002 election, and he had stuck with him, the way he had begun, without forming rebellion against him, we would actually be asking IEBC not to hold this election, because we know who the president is supposed to be.
Pia kuna wale wanaosema kuwa iwapo Raila Odinga angemteua William Ruto kuwa naibu waziri mkuu, safari yake kuelekea Ikulu ingekuwa rahisi. Na je, alipoingia katika serikali ya muungano, Raila Amolo Odinga alifanya juhudi zozote za kuhamasisha ushirikiano?
Kitendawili, ukisema maneno matamu, mimi nitakuja. Mimi ni nani? Ni nani?
Atasema ya kwamba labda angalia katika wizara zangu zile za mambo ya lands. Atasema ya kwamba ukiangalia katiba sasa tunajaribu kutatua mambo ya lands. Atasema ya kwamba labda angalia ile medical services. Atasema ya kwamba tunajaribu kufika kwa wananchi wote. Atasema angalia maji yenye nilipatia Charity Ngilu, pia tunajaribu kupeleka maji kwa watu wote.
We gave you half the cabinet, and we gave you the constitutional mandate to supervise government, which means that he can actually call Kalonzo Musyoka and supervise him as Minister for Home Affairs. What did you do with that? If you did not apply it creatively, it is your problem.
Inasemekana.